Kibutura, ndakunze kumva abantu mu kugenda kubaka izabo barinda baza kukurondera kugira ngo bahanure. Maze kumva ko uri bitumwako, nanjye mumpanure. Nanje nari nifuza kugenda kubaka urwanje.
Ni sio kwamba ni ushauri tu, bali kuna mambo mengi ambayo ningepaswa nikwambie, na hayo mambo yatakusaidia kwenye maisha yako. Ni ndoa ambayo unataka uingiemo, na kwenye ndoa kuna mambo mengi. Ningepaswa nikushauri haya matatu, na endapo utakaoyafuatisha yatakuwa mambo ya msingi na ya busara katika maisha yako. Kitu cha kwanza, inabidi uelewe ya kwamba mume haujazaliwa naye. Mume wako amezaliwa kwenye familia nyingine na wewe umezaliwa kwenye familia nyingine. Huku mnaenda kujenga familia yenu. Ina maana unaenda kuolewa katika familia nyingine ambayo ni tofauti na familia uliyokulia yemo. Cha kwanza, dadangu, inabidi ujifunze, utumie muda mrefu sana kujifunza kutokana na ile familia unayoingia yemo. Mheshimu mama yako mkwe zaidi ya unavyoheshimu mama yako mzazi. Baba yako mkwe ndio baba yako katika familia unayoingia yemo. Pia mume wako ni zaidi ya rafiki yako. Mume wako unapaswa umheshimu zaidi ya unavyoheshimu kitu chochote, kwa sababu mume ni Mungu wa pili, kwa sababu hata Biblia hata Qur'an huwa zinazungumza kwamba mwanamke anapaswa aheshimu mume wake pasipo kutizama kitu chochote. Huyo anayeenda kukuoa unaweza kudhani kwamba unamfahamu kwa siku 3 tu ambazo mmefahamiana naye, lakini haujamfahamu hata. Ni mtu baki kama watu baki wengine. Unaenda kujifunza maisha mapya tofauti na haya maisha ambayo ulikuwa unaishi hapo mwanzo. Mimi nafuatwa na watu wengi wakiniomba ushauri, na hakuna ndoa ambayo nishawahi kushauri ishawahi kuvunjika. Na nikikusisitiza kwamba unachopaswa kukifanya kwenye ndoa ni kumheshimu na kumtii mume wako peke yake, hakuna kitu kingine.
Kibutura, ni ukuri urakoze igikorwa gikomeye cyane kuba umpanuye, kuba umpaye impanuro nkizi. Nzogerageza ku mpanuro umpaye kandi ndazi nzobishobora.
Halo, ningeongezea, inabidi kila unapoamka asubuhi mume wako awe ni mtu wa kwanza unayepaswa kumsalimia na kumjulia hali, japo umelala naye. Akitoka kazini, mpokee begi, muulize utakula ndo ule, utakula ndo uoge, au utaoga ndo ule. Ukifuatisha ushauri wangu utajenga, dada yangu. Utakapofika tu kwamba umetii sheria za mume wako, ndoa yako itadumu. Hakuna ndoa bila ushauri na hakuna ndoa bila mazungumzo. Mheshimu mmeo, mtii, fanya kile mmeo anachokitaka, sio kile unachokitaka. Usikubali ushauri wa watu wengine wakufundishe eti ni aje utajenga familia yako, eti mume wako unapaswa umfanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna. Wasikudanganye kwamba kuna ufundi kitandani. Hakuna. Kinachokufanya wewe na mume wako mdumu ama udumu kwenye ndoa yako ni heshima na kumtii mume wako na kuwaheshimu wazazi wa mume wako, kwa sababu ndo wazazi wako.